Haleluya. Oh, haleluya. Shalom wa Kristo wenzangu, shalom wapendwa mahali popote mlipo duniani kote, ambao Bwana amewapa neema na kibali cha kuweza kutusikiliza na kumsikiliza kupitia channel hii. Neno langu kwenu ni kwamba Bwana awabariki na rehema za Mungu ziwe daima pamoja na ninyi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Karibu tena ndugu yangu, karibu dada, karibu Mkristo mwenzangu. Kuna jambo ambalo nataka tuzungumze katika siku ya leo, ambayo ni tabia ya Mungu kwa watoto wake. Sasa hili nataka likuandae katika safari yako ya kwenda mbinguni, ili kwamba huko baadaye usije ukastuke, usije ukashangae, sababu tumeona wengi ambao wameanza vizuri lakini wakaja wakashindwa baada ya kukutana na hali hii. Ndio maana waga tunakumbusha Wakristo ya kwamba heri ni kwa wale wafao katika Kristo. Heri ni kwa wale wafao katika Kristo. Ina maana ni kama vile watu wako kwenye mtihani. Heri ni kwa yule atakayepata mtihani. Kwa hiyo shida sio kuokoka tu, shida sio kunena kwa lugha tu, shida ni ufe katika Kristo. Unaweza ukaanze vizuri kabisa, lakini unakufa katika shetani. Unaweza ukaanze vizuri, wewe ni mchungaji mzuri, lakini unakufa katika dhambi. Ndio maana heri ni kwa wale wanaokufa katika Kristo. Maisha ya Ukristo, heri ni kwa wale wanaokufa katika Kristo. Heri sio kuokoka, heri sio kuwa mchungaji, heri sio kuwa aposto, heri sio kuwa nabii, heri ni kufa katika Kristo. Na heri nini? Maana yake baraka. Haleluya! Kwa hiyo baraka ziko kwa wale wanaokufa katika Kristo. Maana yake mwendeleo wako wote unaweza ukawe mzuri, lakini kama ufi katika Kristo, maana yake umeenda kuzimu. Aha, ni kama vile watu wako kwenye mtihani wa kutembea kwenye kamba. Heri sio kuanza, sababu unaweza ukaanza vizuri na ukamalize vibaya. Heri ni pale unapomaliza ndio utapewa shahada. Sasa wengi wameanza vibaya na wameanza vizuri na wakamaliza vibaya. Kwa nini? Kwa sababu hawakufanya hili ambalo nitawaambia leo. Kwa nini? Kwa sababu hawakufunzwa hili ambalo nitawaambia leo. Na ndio maana sisi tunataka tuwafunze nyinyi neno la Bwana. Lengo sio kuanzisha kanisa fulani mahali fulani. Hiyo inaweza ikawezekana ikawe hivyo, okay, there is no problem with that. Lakini lengo kubwa ni Mungu apate na makao ndani yako. Lengo kubwa ni wewe uwe kanisa halisi la Roho Mtakatifu. Lengo kubwa ni kukujenga wewe. Yaani lengo kubwa sio this and that, but lengo kubwa ni wewe ugeuke kuwa Mkristo. Sisi katika ujumbe huu tumetumwa ili kujenga wanadamu, yaani wanadamu wajengwe wawe makao kamilifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu ya kukujenga wewe. Tuko hapa kwa sababu wewe kama wewe, bila kujali kikundi, wewe kama wewe ufanyike Mkristo bora zaidi. Sasa kuna tabia ambayo ni tabia ya Mungu. Dieu s'identifie par ses caractéristiques. Mungu anatambulika kwa tabia zake. Kuna tabia moja ya Mungu ambayo Mungu anayo tabia yake. Nataka niwaambie hiyo tabia ya Mungu leo. Na hii tabia yake Mungu huifanya kwa kila mwana wake. Yaani kila mtu ambaye Mungu amemwita anamtendea hiki kitendo. Hakuna ambaye ameitwa hajatendewa hiki kitendo. Kwa hiyo na wewe kama kweli umeitwa na Mungu, Mungu atakutendea hiki kitendo. Ndio maana nimeona bora niwajulishe haya mambo mapema, ili kwamba kitendo chenyewe kikifika, wakati ukitendewa kitendo chenyewe, angalau ujue, useme nilikuwa nimeshataarifiwa kuhusu hilo, kumbe ndo hivyo. Hiyo haina shida, anajua hiyo. Mungu huwaga anafanya hivyo kwa kila mtu anayemwamini na kwa kila mtu anayemwabudu. Na hiki kitendo ambacho Mungu huwaga anafanya ni kizuri sana, lakini wengi wameanguka kupitia hiki kitendo.
Kitendo chenyewe ndo hiki ambacho nataka nikwambie, ili kwamba hili likuandae katika safari hivi na katika siku zijazo, Ukristo wako uweze kuwa na msimamo. Mungu anaga hii tabia. Mungu utendeaga hivi watu wake wote, watoto wake wote aliowaita Mungu aliwatendea hivi. Na wewe pia Mungu amekuita, usifikiri tu kwamba wewe utakuwa exception. Hapana, na wewe pia Mungu atakutendea hili. Ni jambo gani hilo? Tufungue sasa katika Biblia yetu. Amen. Ni jambo gani hiyo? Ni tabia gani hiyo ya Mungu ambayo huwatendea watoto wake wote ambao Mungu anawaita? Ni tabia gani? Fungua pamoja na mimi tuone hiyo tabia ya Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Fungua Wafalme wa Kwanza, sura yake ya ngapi? Tuanze kwenye sura yake ya 17. Yes. Sijui kama umeshapafika hapo tayari kwenye Wafalme wa Kwanza sura yake ya 17. Hapa Biblia inatueleza habari za mwanamke mmoja. Huyu mwanamke alikuwa ni mjane, anazoea kuitwa katika maandiko mjane wa Sarepta. Naomba unifuate vizuri hapa. Huyu mjane wa Sarepta, hadithi zake zimeahidiwa wakati ambapo nchi ilikuwa na njaa, na hii nchi ilipata njaa kwa neno la nabii Eliya. Naomba nieleze kidogo kuanza mwanzo ili angalau mpate picha. Ahabu ambaye alikuwa mfalme wa Israeli alikwenda akaoa binti ambaye si wa kabila la Israeli, aliitwa Yezebeli. Kile kitendo cha Ahabu kuoa Yezebeli kilimlazimu Ahabu kuabudu miungu ya baba yake na Yezebeli, yani miungu ya Babeli. Ahabu alipoanza kuabudu miungu ya Babeli, ikabidi Ahabu aingize ile miungu ya Babeli katika nchi yake ya Yerusalemu au Israeli. Ahabu alipoingiza miungu ya Babeli katika nchi yake, Mungu akakasirika. Mungu akakasirika kwa sababu Ahabu ameingiza miungu ya Yezebeli, ameingiza miungu ya baba yake Yezebeli katika taifa lake. Na wakati Mungu alikataza kabisa, akasema ya kwamba msiabudu miungu migeni katika nchi yangu. Kwa hiyo Mungu alipokasirika akaonyesha hasira yake kupitia nabii aliyeitwa Eliya. Eliya akatoa unabii, akatabiri ya kwamba mnamo muda wa miaka 3 hapa hakutanyesha mvua wala hapata kuwa umande, nchi itajaa njaa. Nafikiri mnaifahamu vizuri historia. Niko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijiti, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Kwa hiyo baada ya nabii Eliya kutoa huo unabii wa njaa, Ahabu lazima angetafuta muue pamoja na mke wake Yezebeli. Kwa hiyo ikabidi Eliya Mungu amkimbize. Akakimbia katika nchi ya Kerithi, akakaa kwenye kijito pale cha maji, akawa anakunywa yale maji na kunguru wanamletea chakula mchana, asubuhi, jioni. Lakini ikifika tu kile kijiti cha maji pia kikakauka, sababu palikuwa hapanyeshi mvua, palikuwa hapana umande, ilikuwa ni jua tu, asubuhi, jioni, jua kila siku for 3 years. Mtoni lazima utakauka, hii hauwezi ukamdumu kama ni jua, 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 jua. Yani hakuna kulima, yani hakuna lolote kibaya. Nchi ikapigwa na njaa, watu wakaanza fariki kwa njaa. Unaona hasira ya Mungu. Mungu hataki kuabudu miungu mingine. Mungu hataki tuabudu dhambi, sababu kila mara tunapoingiza dhambi katika maisha yetu au katika ibada zetu au katika kuabudu kwetu, tunamkasirisha Mungu. Na tunapomkasirisha Mungu, kuna jambo fulani la ajabu ambalo Mungu analitenda, na hilo jambo litapiga watu wote. Ndio maana kimbia sana dhambi kuliko hata shetani.
Kimbia dhambi kuliko shetani, sababu dhambi ndio iliyomfanya shetani awe shetani. Sasa Mungu akamtuma Eliya, nenda. Sikiliza hapo sasa, 7:8. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Mungu akamtuma Eliya aende Sarepta. Kule Sarepta akutane na mama mmoja mjane. Huyu mama amekuja kuwa mjane, mume wake ameshafariki na njaa. Embu wazia katika nchi ambako jua linapiga every day for 3 years. Hakuna kulima, hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna ngano, hakuna chochote. Watu walianza kufariki mmoja mmoja, miti yote imeshakauka, hakuna lolote lile la uzima. Mama huyu mpaka mme wake akafariki. Mme wake alipofariki, huyu mama akabaki yeye na mtoto wake. Sema amen. Nabii Eliya na yeye hajui akimbilie wapi, hajui aende wapi. Mungu akamtuma nabii kwa mama huyu. Hapa nataka uelewe jambo fulani. Ili kwamba Mungu atume nabii kwa mama huyu, ina maana huyu mama alikuwa anaongea na Mungu na alikuwa mcha Mungu. Huyu mama alikuwa amemwamini Mungu. Sababu gani Mungu asingemtuma kwake? Mungu asingetuma nabii wake kwake kama huyu mama asingekuwa na uhusiano bora na Mungu. Na maandiko kabisa yanaongea kwamba huyu mama alikuwa anamcha Mungu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwekwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie mwenyewe na mwanangu, tule kisha tufe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwa kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujitengenezee na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Amen. Sikiliza hapo mbele. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. My Lord, my Jesus, bless your word. Huyu mama alikuwa amebaki na konzi moja ya unga na mafuta kidogo katika chupa lake, ili kwamba siku hiyo wale yeye na mtoto wake na wafariki. Just imagine 3 years, no rain, nothing like life. Mambo yote yanaenda vibaya. Kama hakuna mvua, dunia ilikuwaje? Nafikiri ilikuwa asubuhi ya joto, joto kubwa, joto kali, ambapo Eliya akiingia katika jiji akakutana na huyu mama. Huyu mama alikuwa mcha Mungu. Huyu mama alikuwa amemwamini Mungu. Huyu mama alikuwa na hoga wa Mungu. Ndio maana wakati nabii alipoongea na yeye, nafikiri kama angekuwa wewe usingekubali. Yaani umebaki na kigozi moja cha unga na mafuta madogo sana ambayo utatengeneza mkate mle, baadaye mfe. And then mtumishi wa Mungu afike kwako aseme nitengenezee kwanza mimi nile. Ungekubali? Usingekubali. Kwanza ungeanza kumtukana mtumishi. Unasema wewe mtumishi mjinga, sababu kama tuna njaa yote hii ni kwa sababu yako wewe. Wewe ndio uliyetoa unabii huu. Sasa unabii wako umetuletea shida, alafu unakosa pa kukimbilia, unakuja tena kukimbia kwangu. Wewe mjinga kabisa. Kwanza wa kwanza kufa angekuwa wewe, sababu wewe ndio umeleta unabii. Jamani, niwaambie, manabii ni vinywa vya Mungu. Manabii wanatumwa na Mungu. Hawaongei mambo kutoka rohoni mwao, wanaongea yale ambayo Mungu anawaambia waongee. Kwa hiyo Eliya naye alikuwa ametumwa na Mungu. Sasa hapa kuna mambo mawili ambayo nataka uone. Jambo la kwanza, mama huyu alitii, ijalishi kwamba anajua baadaye watakufa. Kutii Mungu katika hali kama hiyo.
Katika hali ya umautini, kutii Mungu katika hali mbaya kama hii ambayo unajua hili tukishamaliza kula tutakufa, lakini huyu mama akatii neno la mtumishi wa Mungu. Ukitaka kuona Mungu, tii maneno yake, tii maneno ya watumishi wake. Amen. Huyu mama ijalishi hali ilikuwa nzito, wazia katika mazingira mazito kama hayo, wazia katika hali nzito kama hiyo, lakini huyu mama hata hivyo akatii Mungu. My God. Akaenda akafanya hivyo. Jambo la kwanza hilo, kutii. Jambo la pili ambalo nataka ujifunze hapa na ambalo kabisa ndo swala ambalo tutaongelea baadaye, ni kwa nini Mungu aliachilia huyu mama aende katika hali hii ngumu. Tabia ya Mungu kubwa ndo hii ambayo nataka ufahamu. Mungu anaweza achilia matatizo ya kupate ili kwamba aone maamuzi yako yatakuwaje katika matatizo hayo. Naomba unifuate vizuri. Katika watu wote walioitwa na Mungu, Mungu aliachilia shida ziwapate. Mungu aliachilia matatizo yawapate. Mungu aliachilia magumu yawapate. Na lengo kubwa si eti Mungu hatambui wale watu, si eti Mungu hayupo, si eti Mungu hawaoni. Mungu anawajua, Mungu anawatambua, Mungu anawaona, lakini akaachilia kwanza hayo magumu yawapate. Kwa nini Mungu aliachilia? Mungu aliachilia ili anataka aone maamuzi ya hao watu katika wakati huo wa shida. Je, watabaki kuwa waaminifu kwa Mungu au watamkana Mungu mchana kweupe? Hiyo ni tabia ya Mungu. Mungu daima hufanya hivyo. Ataachilia matatizo ya kupate, ataachilia uingie katika shida kubwa, ataachilia uingie katika magumu mazito ambayo utafika tu wa kufikiri wenda Mungu hanipendi tena, ambayo utafika tu wa kuwaza wenda Mungu hanijali tena. Let me tell you my brother, Mungu anakupenda, Mungu anakujali, na yote unayoyapitia Mungu anayaona. Anatazama kitu kimoja tu, aone maamuzi yako yatakuwa vipi. Mungu akitaka kumtumia mwanadamu kwa ajili ya ushuhuda wake, lazima ampitishe katika mtihani. Taarifa njema ni hii, baada ya huo mtihani kutakuja utukufu, heri, fanaka na uwezo na baraka kubwa sana. Mtihani Mungu huwapa watoto wake. Watoto wa Mungu, tambueni hilo. Si kila matatizo yanaletwa na shetani katika maisha yako. Kuna matatizo mengine Mungu mwenyewe anaruhusu, na ndio maana sisi huwaga hatuombee kila mgonjwa. Wakati mgonjwa anapokuja anasema nahitaji mniombee, haswa watumishi wa Mungu. Mgonjwa alikuwa ni pasta, anakuja anasema nahitaji uniombee, ninaumwa. Hatumuombei haraka, tunauliza Mungu kwanza, sababu unaweza ukaja ukaondoe laana aliyoweka Mungu. Na ukiondoa kitu kibaya alichoweka Mungu juu ya mtumishi aliyemuasi, hiyo laana itakupata wewe, utaingia in trouble with God. Ndio maana si kila mgonjwa ambaye anaombewa. Wagonjwa wengine ni kuuliza Mungu kwanza, Mungu nimuombee huyu au nisimuombee? Baba, mapenzi yako ni yapi katika hili? Sababu kuna magonjwa mengine ambayo Mungu anayaweka juu ya watu kulingana na mambo kadha wa kadha, kulingana na sababu kadha wa kadha. Kuna wengine Mungu ameweka magonjwa juu yao, anatafuta, anawapitisha katika mtihani. Mungu anatazama, anachunguza, anaangalia, aone maamuzi yako yatakuwaje. Na kuna wengine Mungu ameweka magonjwa juu yao kwa sababu ya uasi wao. Kwa hiyo katika mkono wa Mungu hakutoki mema tu, kunatoka na mabaya pia. Mtoto wa baba, nataka ufahamu hiyo tabia. Wengi walianza vizuri kama nilivyoongea, lakini walipofika kwa hii tabia wakafikiri ni shetani, kumbe ni Mungu. Mungu ana uwezo wa kutumia mapepo ili kutimiza mapenzi yake. Wacha nikwambie kitu fulani. Kumbuka wakati wa kuua nabii huyu nabii Ahabu. Nabii Ahabu, mfalme Ahabu, sio hata nabii huyu. Mfalme Ahabu, Mungu alimwahidi ya kwamba atamuua na damu yake italambwa na mbwa, kama gisi alivyosababisha damu ya Naboti kulambwa na mbwa. Si mnajua pusha aliyofanya mke wake Yezebeli kwa ajili ya kunyang'anya shamba la Naboti. Kwa hiyo Mungu akakasirika, akamwambia Ahabu, na wewe utakufa na damu yako italambwa na mbwa hapo hapo, kama gisi ulivyosababisha kifo cha Naboti, na wewe utakufa. Sasa sikiliza hapa Sasa nimekwambia Mungu anaweza akatumie pepo ili kutimiza mpango wake. Mungu anaweza akatumie shetani ili kutimiza mpango wake. Mungu anaweza akatumie roho chafu ili kutimiza mpango wake. Shetani anaweza akageuke kuwa mfanyakazi wa Mungu kama Mungu anataka kutimiza jambo lake. Sema amen. Sasa sikiliza kilichotendeka hapa. Walikuwa katika mkutano mbinguni, wanatafuta jinsi gani ya kumuua Ahabu. Mkutano wakakutana watu mbinguni, malaika sijui wanani, wakawa kwenye mkutano. Huyu Ahabu tulisema atakufa, sasa atakufaje? Malaika wote wakashindwa kutoa mbinu ya kwenda kumuua Ahabu. Wakiwa katika ule mkutano, Biblia inasema pepo chafu, roho chafu ikaingia katika ule mkutano. Shetani Ibilisi akafika pale, yeye akasema, niruhusu mimi nitafanya nilifanyalo, nitafanya ujanja wangu ili Ahabu akufe. Wakamuuliza, utafanya ujanja gani, roho chafu? Akasema, mimi nitakachokifanya nitaingiza uongo katika vinywa vya manabii wake wote, na wote watatabiri uongo juu yake, alafu ataenda vitani na atafia huko huko vitani. Sema amen. Kwa hiyo God can use the demons to fulfill his plan. Inawezekana Mungu anaweza akatumie shetani tena, huyo huyo shetani Mungu akamtumikishe kwa kutimiza mpango wake. Ona ilivyokuwa sasa. Wakati mfalme Yoshefati anakwenda kumwangalia Ahabu, Ahabu akaambia Yoshefati, nataka twende tupigane Ramoti Gileadi, tuchukue ule mji wa Ramoti Gileadi. Yoshefati akaambia Ahabu, uliza sasa Mungu kama twende Ramoti Gileadi au kama tusiende. Sema amen. Yoshefati akaambia Ahabu, Ahabu uliza Mungu. Ahabu akasema haina shida, tutauliza Mungu kabla tujaenda vitani ya Ramoti Gileadi. Kwa hiyo sasa wacha niite manabii wangu tuwaulize kama kweli Mungu anaruhusu twende tupigane vita Ramoti Gileadi au kama tusiende. Sikiliza historia vizuri, uone jinsi gani Mungu anaweza akatumie pepo chafu kwa ajili ya kutimiza mpango wake. Ahabu akaita manabii wake wengi sana, 400, zaidi hata ya 400. Akawauliza, je, mfalme apande Ramoti Gileadi au asiende Ramoti Gileadi? Wote manabii wa Ahabu wakatabiri wakasema, mfalme nenda, utashinda. Yoshefati hakuamini manabii wa Ahabu. Yoshefati akaambia Ahabu, hakuna nabii mwingine mahali pengine ambaye tunaweza tukaulize? Sababu hawa manabii wako wote mbona wanatabiri kitu kimoja, kwamba twende Ramoti Gileadi kupigana vita. Okay, sawa, si nani, lakini hakuna nabii mwingine? Ahabu akasema kuna kanabii kingine kanakaga kule juu milimani kanaongea tu mabaya juu yangu. Yoshefati akaambia Ahabu, hapana mfalme, usinene hivyo, usiite kanabii kingine, usimnenee kwa dharau. Embu waende kwanza wakamwite. Wakatuma watu wakaenda kuita Mikaya mwana wa Imla. Mika mwana wa Imla, nabii wa Mungu, akaja. Njiani wakaja wanamwambia, wewe tunakokwenda huko, wewe Mikaya, Mikaya, wewe Mikaya, tunakwenda kwa mfalme Ahabu, na kule kwa mfalme Ahabu watakuuliza habari ya mfalme kwenda kupigana vita Ramoti Gileadi, na anataka aungane pamoja na mfalme Yoshefati. Sasa kule wakikuuliza habari za mfalme kwenda Ramoti Gileadi, wewe tabiri ndiyo mfalme nenda, kwa sababu kule kuna manabii wengine wameshatabiri hivyo. Mikaya akasema hapana, mimi nitatabiri kile ambacho Bwana ataweka ndani yangu. Sema amen. Mikaya alipofika pale kwa mfalme Ahabu, Sedekia akamuuliza Mikaya, je, Mikaya, twaomba utabiri, mfalme aende Ramoti Gileadi akapigane vita au asiende? Mikaya akaanza kwanza kutoa mapenzi ya kurusia ambayo sio mapenzi makamilifu ya Mungu. Akasema hey, sawa aende. Ahabu akasimama akasema, we Mikaya, niambie kweli kwa jina la Bwana, nikuapishe hadi lini? Mikaya akasimama sasa akaanza toa unabii wa kweli kwa jina la Bwana. Naona kondoo wa Israeli wanatawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Hey! Ahabu aliposikia huo unabii ya kwamba akienda kule Israeli watasambaratika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji, ina maana mchungaji atakufa na mchungaji ndo yeye. Ahabu akaambia Yoshefati, si nilikwambia haka kanabii uoga kananitabiria mabaya tu. Ahabu akaambia watu wake, muwekeni gerezani huyu, mumpige na mumlishe chakula kibaya mpaka pale nitakapokuja. Mikaya akasema hivi, Ahabu, unawaambia waniweke gerezani mpaka utakapokuja. Ahabu, ukirudi katika hivyo vita na kurudi tena hapa, maana yake mimi Mikaya sio nabii wa kweli. My God, my Lord. Sikiliza sasa nikwambie Ahabu, mbinguni kulikuwa mkutano kwa ajili ya kukuua wewe. Ikaja ikatokea roho chafu Hiyo roho chafu pale mbinguni ikasema kwamba nitaingiza uongo katika vinywa vya manabii wake. Ndio maana hawa manabii wako wote walitabiri uongo. Kuna roho chafu iliyoingia katika vinywa vyao. Ahabu aliposikia hilo, Sedekia aliposikia hilo, ambaye alikuwa mfalme wa manabii, ambaye alikuwa nabii mkuu wa wale manabii, akapiga Mikaya kofi shavuni. Wewe ni nani mpaka roho wa Bwana anene na wewe na asinene na sisi? Mikaya akawekwa gerezani. Wakaenda vitani, Ahabu pamoja na mfalme Yehoshafati, kila mtu na jeshi lake. Mshale wa kwanza uliorushwa ulimpata Ahabu na Ahabu akafa. Watu wakakimbia, mbwa wakaja wakalamba damu ya Ahabu. Neno la Bwana likatimia kama alivyonena kwa kinywa cha nabii wake Eliya. Nataka nikuonyeshe kitu gani hapa ndugu yangu? Nataka nikuonyeshe ya kwamba Mungu anaweza akatumia roho chafu kutimiza mapenzi yake. Alitumia roho chafu kutimiza mapenzi yake kwa Ahabu. Kwa hiyo roho chafu anaweza akageuke jeshi ya Mungu. Na lengo kubwa ni kwamba Mungu anaweza akakuingize wewe katika jaribu. My God, my Lord. Wakristo, tambueni ya kwamba kwa Mungu pia kuna kuja na majaribu. Mungu anaweza akakupatie mtihani, test. Au basi tusiite jaribu, tuite mtihani. Mungu anaweza akakupe mtihani. Na huo mtihani si kwamba eti Mungu hana uwezo wa kukutoa katika mtihani. Mungu ana uwezo, ila Mungu anakutazama aone maamuzi yako yatakuwa nini. Unachopitia leo dada, unachopitia leo ndugu, usiache Yesu, usiache Mungu. Mungu anakutazama, anataka aone maamuzi yako yatakuwa je. Utaamua vipi? Utanena vipi? Utajibu namna gani? Mungu anakutazama hivi. Unapitia magonjwa mazito, Mungu anakutazama, anasubiri utamke neno, useme mimi naachana na huyu Mungu bwana. Kama Mungu si mponyaji, kama hawezi kuniponya, maana yake sio mponyaji. Umeshindwa na mtihani, wewe ni mtoto wa haramu. Mungu anakutazama. Unapitia wakati mgumu, Mungu anakutazama. Sema amen. Niwape mfano kidogo tu. Danieli sura yake ya 3. Kitabu cha Danieli sura yake ya 3, jamani, nisome nisisome? Danieli sura ya 3 kwanza mstari wake wa 19. Hapa inatuambia kuhusu habari za hawa vijana. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraki na Meshaki na Abednego. So unajua vizuri hizi habari. Vijana walikataa kuabudu sanamu ya dhahabu, sanamu iliyowekwa na huyu mfalme Nebukadneza. Le Nebukadnezar akaweka sanamu ya dhahabu, akaambia watu wote mwabudu hii sanamu ya dhahabu. Hawa vijana watatu wa Kiebrania ambao walitekwa mateka katika nchi yao, wakaja mateka katika nchi ya Babiloni, wao wanajua Mungu wao anakataza kuabudu Mungu mwingine. Vijana wakasimama kidete, wakasema, Nebukadneza, liwalo na liwe, hatuwezi kuabudu sanamu. Kama utaua ua, kama utachinja chinja, kama utaunguza unguza, lakini sisi tutabaki waaminifu kwa Mungu wetu. Mungu wetu amesema tusiabudu miungu mingine, liwalo liwe, hatuwezi abudu miungu mingine. My friend, ukiwa na msimamo kama huo, Mungu hawezi kamwe kukuachilia. Nebukadneza akapewa ripoti, akaambiwa kwamba kuna vijana watatu wa Kiebrania ambao wamekataa kutii amri yako. Nebukadneza akasema, ni nani huyo? Ni nani? Who is that? Anakataa kutii amri yangu. Eti si mwingine ni Meshaki, Shadraki na Abednego. Meshaki, Shadraki na Abednego watumwa ambao tumetoa pale kwao tukawaleta hapa kwa nguvu, ndo anakataa kutii amri yangu mimi Nebukadneza. What is that? Okay, sasa nendeni katika lile tanuru la moto, washeni moto zaidi mara 7. Yaani vile jinsi waga mnauwasha kila siku muwashe sasa zaidi ya pale mara 7. My friend, Mungu atakupitisha katika mtihani. Matatizo unayoyapitia leo hayajatosha, nikwambie kwa taarifa yako, bado kutakuja mengine mengine zaidi ya hayo. Wewe simama kidete, jua kumtegemea Mungu, usiyumbeyumbe. Baada ya hapo unakuja utukufu. Mungu anakutazama tu, anataka aone maamuzi yako katika hilo jambo. Si kwamba eti Mungu hayupo, hapana. Si kwamba eti Mungu hakuoni, anakuona. Si kwamba eti Mungu hakupendi, anakupenda. Si kwamba eti Mungu sio baba yako, ni baba yako. Si kwamba eti wewe si Mkristo, wewe ni Mkristo. Si kwamba eti huna Roho Mtakatifu, una Roho Mtakatifu.
Lakini Mungu anataka kupitishe katika hilo na anatarajia asikie wewe utaongea nini, sababu Mungu hawezi kukutumikisha kama hajakujaribu. Haiwezekani, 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 haiwezekani. Mungu hawezi kukutumia kama hajakutest, kama hajakupa mtihani. Vijana hawa watatu wakalala chini wakasema, liwalo liwe, hatuwezi kuabudu sanamu. Wakawaambia vijana, sikilizeni, msipoabudu sanamu tutawatupa katika tanuru la moto. Wakasema, tupeni popote mpendapo, lakini hatuwezi kuabudu sanamu sisi. Na Mungu akawaachilia vijana, wakabebwa kwenye moto, wanauona moto huo, lakini wakabaki na msimamo kwenye neno la Mungu. My friend, Mungu atakuachilia upite katika shida. Wakati mwingine Mungu anaachilia kabisa shida idumu mpaka tufike mahali ambapo tunaona hakuna tena msaada wowote. Ni hapo sasa yeye anakuja. My God. Wakati ambapo unafika unasema hakuna tena wezaye kunisaidia, unasema kwamba hapa sasa ndo nimefika mwisho, na ni hapo sasa Mungu naye anakuja. Vijana Mungu akawaachilia kwanza. Malaika mbinguni walikuwa wanatetemeka. Malaika wa maji anasema nishushe mimi Mungu niende nikamwange maji katika ile tanuru. Mungu anamwambia dogo tulia. Wewe dogo tulia, kuna kitu naangalia kwa watoto wangu watatu. Wenda Mikaeli alitetemeka akasema, Bwana ona duniani wako wanatesa wateule wako, niruhusu mimi niende Mikaeli nikawapige wale. Mungu anasema Mikaeli tulia, kaa chini, hili swala nitalishughulikia mwenyewe. Wacha kwanza hao dogo tuone watasimama vipi. Hili swala nitalishughulikia mwenyewe, wewe waache. Nataka kwanza nione kama kweli hawa vijana wanastahili kuwa mfano ambao utahubiriwa katika vizazi vijavyo. Nataka nione kweli hawa vijana kama wana uwezo wa kuwa mfano kwa Wakristo wengine ambao watasikiliza Langi Stany akihubiri katika mwaka wa 2024. Na siwezi kuwatumia hawa, siwezi kuwatumikisha hawa ikiwa sijaona msimamo wao katika mimi. Hawa vijana, wewe Mikaeli sikiliza. Haya sasa ni maongezi ya Mungu mbinguni na Mikaeli na wale malaika ambao walikuwa wanatetemeka, wanasema Mungu tushushe, Mungu wanaanza kutesa wateule wako, tushushe twende tukaribu. Mungu anawaambia malaika, sikilizeni, ninyi kaeni chini, kaeni, ninyi hamjaelewa ninachokifanya hapa. Hapa niko ninatengeneza somo la mahubiri, hapa niko ninatengeneza somo la kujifunza ambalo wanadamu watakuja kujifunza kupitia hawa vijana. My God, my Lord, my Jesus. Na wewe Mungu anatengeneza somo kwako, ndio maana unapitia hizo jaribu. Itafika tu utaanza kushuhudia, nilipitia hiki, nilipitia hiki, na wengine watajifunza kupitia wewe. Mungu anaweza akaruhusu shetani akuguse, shetani akupige, ili kwamba uje ufundishe wengine, ili kwamba kupitia wewe wengine wakafunzwe. Ndugu yangu sikiliza, Mungu anaweza akaruhusu mashetani ya kuguse ili kwamba wewe uwe msaada kwa wengine, na ili kwamba yeye Mungu akutumikishe. Kamwe kamwe Mungu hawezi kukutumia kwa namna yoyote ile uwe ushuhuda kwa wengine kama hajakujaribu kwanza. Vijana wakafikishwa mbele ya moto. Biblia inasema wale waliowabeba kwenye moto, vijana 7 wakaungua pale pale. Vijana wakakubali kuungua, walisikia ile miwasho ya moto. Can you see how it is? Can you hear that? Mpaka wakaingizwa ndani ya moto. My God. Hallelujah. Glory to God. Sema amen. Walipoingizwa ndani ya moto, kumbe mwanaume wa Galilaya alikuwa tayari ndani ya moto. Kumbe moto ulao ulikuwa ndani ya moto. Sasa moto ukiwa ndani ya moto, si anageuka kabisa glasi ya baridi. Vijana wakakaa mle ndani mpaka watu wakashangaa, wakaenda kuwatazama. Jamani, wale vijana wako hai, wako wazima kabisa, hata nguo zao hazikunuka harufu ya moshi. Sikiliza, Mungu anaweza akaruhusu ufike mwisho. Mungu anaweza akaruhusu ufike mwisho kabisa, useme I can't do nothing now. Lakini baki mwaminifu kwa Bwana. Usiache Mungu. Usifikiri kwamba Mungu hakutambui. Mungu anakujua, Mungu anakuona, Mungu anakutambua. Baki mwaminifu kwenye neno lake. Tunajua sote habari za Danieli. Danieli alikataa. Watu wanakataza na Danieli asiombe. Mimi Danieli nitaomba. Hamwezi kunikataza nisiombe. Nitaomba. Sababu lazima niombe. Walikuwa wanatafuta tu mashtaka ya kumshtaki Danieli. Mwisho wake wakamshika. Wakamwambia tutakutupa katika pango la simba. Danieli akasema nitupeni katika pango la simba. Haina shida.
Wakristo wa msimamo kama huu, Mungu hawezi kuwaachilia. Wewe unasema umeokoka, unajiita Danieli kabisa, mimi ndo Danieli. Wewe unajua Danieli alipitia mangapi? Unajua Danieli alipitia mangapi? Wewe ndo Danieli. Unatukanwa kidogo tu unaharibu nchi nzima, unatukana kila mtu, watu wanakujaribu kidogo na unajiita Danieli. Wewe ndo Danieli kweli? Wewe ni Danieli kweli? Au wewe ni Danieli feki? Haleluya, glory to God. Danieli alishika msimamo. Hiyo mifano ni mingi sana katika maandiko ya hao watu ambao Mungu aliachilia kwanza shetani awaguse. Habari za Yusufu pia sehemu mnazifahamu. Mungu akaachilia shetani amshike mpaka akaingia gerezani Yusufu. Hatujui alifanya miaka mingapi gerezani. Na Mungu anaona, na Mungu anajua, na Mungu anatazama, na Mungu anajua. Kumbe Mungu anatengeneza somo ambalo litakuja kuhubiriwa baadaye. Habari za Lutu mwenyewe si mnazifahamu. Mungu akaachilia kabisa mpaka Lutu ajae madonda. Mpaka mke wake akaja anamwambia Lutu, laani Mungu wako. Lutu akamwambia, unaongea kama mwanamke mpumbavu. Lutu hakumtukana, alimwambia tu unaongea kama mwanamke mpumbavu. Siwezi laani Mungu mimi sababu ya vidonda, sababu ya shida, sababu ya magumu. Nitashika msimamo. Na ni Mungu aliachilia. Si mnajua habari za Lutu, kama ni shetani alikwenda kule. Mpaka shetani akaambia Mungu ya kwamba Lutu anakuabudu sababu ana pesa nyingi. Mungu akaambia shetani hapana. Basi niruhusu nimguse. Akasema haya, nenda ukamguse, lakini usiguse roho yake. Shetani akapewa mwili wa Ayubu. Oh, sorry, Ayubu sio Lutu. Shetani akapewa mwili wa Ayubu amguse. Hapa nimeandika kwa Kifaransa Job. Na kweli shetani aligusa Ayubu eh? Shetani aligusa Ayubu, sio mzaha. Mpaka mwanaume analaani siku ya kuzaliwa, sio mzaha. Shetani aligusa Ayubu mguso mbaya sana, vidonda kila mahali, mtu analala kwenye majifu, anakesha kwenye majifu. Marafiki zake wa Ayubu wakamkataa, mke wake akamkataa, anamwambia laani Mungu wako. Itafika wakati mke wako atakukataa, mke wako uliyemuoa atakukataa, mama watoto wako atakukataa, lakini usiache hili neno. Sema amen. Oh, nakumbuka wimbo mmoja wa Kibembe ambao unasema anga wane wane mache anga angema nombwela ni boni eme Yesu byangina ngeme nombila wa oshishi oto anyo nyuma eya itombele na eso nyuma michinga nyinya ya yetwe bonde ya ungambira ochanga Yesu shishi oto anyo nyuma na wanenlume anga angema nombwela ni boni eme Yesu byangi na ngeme nombila wetu shishi oto anyo nyuma na wane machi anga angema nombwela ni bonile elema byangi na ngeme anjikele Yesu shishi yoto anyo nyuma Monya Yesu iman makala Mungu atelecha obasha byose byamikele oya eno ese shishi yoto anyo nyuma. Eti hata mke wangu anikatae na aniite kwamba mimi ni zezeta kwa sababu ya Yesu, bora anikatae na aende kwao, lakini mimi sitarudi nyuma. Hata mme wangu anikatae na kunifukuza sababu mimi namfuata Yesu, bora anifukuze niende kwetu, lakini mimi sitarudi nyuma. Na wanenlume anga angema nombwela ni bo ombila wetu byange na ngeme nombila wetu shishi oto anyo nyuma. Na wane machi anga angema nombo chani bonile elema. Yani mke wangu anikatae na kuniita mimi ni mpumbavu kwa sababu nimekubali Yesu. Bora nikatae, bora niite mpumbavu, lakini sitaacha Yesu. My God. Ndugu yangu, nataka ufahamu hili, uwe na msimamo katika Bwana. Shida, magumu na matatizo visikutikise.
Shida na magumu na matatizo visikutikise. Shika msimamo. Amen. Sema liwalo liwo, mimi na Yesu ni bamba du, hatuachani. Amen. Ndugu Branham ndo alikuwa anasema ya kwamba hata kama Yesu atasema atanipeleka kuzimu, mimi bado nitaendelea kumwabudu na kumpenda na kumwishia yeye. Yesu ni wangu wa uzima wa milele, siwezi achana naye. Hakuna jaribu linaweza kunitenga na Yesu. Hata kama Yesu atasema ya kwamba baada ya wewe kufa nitakupeleka kuzimu, hautaenda paradiso. Yesu akwambie ya kwamba baada ya wewe kufa nitakupeleka kuzimu, hautaenda paradiso. Hata hivyo nitaendelea kumwabudu na kumpenda na kumwishia. Utaweza hilo? Ndio maana niliwaambia Ukristo sio kutetemeka kuzimu. Hapana, Ukristo ni kupenda Yesu na kumwishia Yesu. My God. Mkristo ni msimamo. Majaribu yatakuja dada. Unasikia dada yangu? Mama unasikia? Majaribu yatakuja baba. Unasikia kaka yangu? Majaribu yatakuja. You have to know how to stand strong kama walivyosimama hawa wenzetu. Inawezekana Mungu aache jambo mbaya likupate. Usifikiri kwamba Mungu amekusahau. Anakujua, anakutambua, anakuelewa. Anataka asikie utaongea nini. Anataka asikie utanena nini. Ndio maana ameachilia hayo majaribu ya kupate. Wewe katika majaribu sema, Yesu yu upande wangu. Yesu ni ngome yangu. Yesu ni uweza wangu. Elfu wataanguka kushoto, elfu wataanguka kulia, lakini mimi nitasimama. Wengine wote kama watashindwa, lakini mimi sitashindwa. Mimi ni Mkristo, nimeokoka, nampenda Yesu na nimeadhimia hilo, na siwezi kamwe kurudi nyuma. Hata watu wakutukane, hata watu wakusengenye, hata watu wakunenee mabaya, wakuite mchawi na wewe si mchawi, wakuite Freemason na wewe si Freemason. Wewe simama tu na neno, sema Yesu ni wangu. Sitaacha huyu Yesu mimi, hata nife, hata waniletee silaha kunipiga risasi, siwezi acha Yesu. Speak like that. Hata waniletee bilioni 10,000 siwezi mwacha Yesu. Unaacha Yesu sababu ya dola 1,000 tu? Unaacha Yesu. Kuna mtu fulani hapa ameacha Yesu sababu ya dola 100 tu. Nikamwambia wewe ni mjinga sana. Unaacha Yesu juu ya dola 100? Dola 100, dola 100 ni pesa. Dola 100 hazienei hata kula hata muda wa wiki moja. Hazienei dola 100. Wiki moja tu haienei dola 100. Mimi tu mimi na jamaa yangu hapa, kula dola 100 wiki moja haienei. Alafu unaacha Yesu juu ya dola 100. Juu ya dola bilioni 1 unaacha Yesu. Yesu. Unaacha Yesu. Are you okay? Is your mind working better? Au una tatizo la afya ya kiakili? Mkristo ambaye unasema umeokoka. Amen. Unaweza ukaacha Yesu juu amekutukana, juu amekusengenya. Naacha Yesu, kanisani wananitukana, mchungaji hanipendi, mimi naacha. Wewe ulikuwa umeokoka, ulikuwa hujaokoka? Wewe ni mwana haramu. Kama wewe si mwana haramu, rudi kanisani. Huwezi acha Yesu juu amekutukana bwana. Unajua watumishi wametukanwa mangapi? Unajua sisi tumetukanwa mangapi? Tumetukanwa mangapi sisi na watu, lakini tupo. Huwezi acha Yesu sababu mtoto wako amefariki. Hapana. Si mnajua, sio sisi wetu wameenda, lakini tupo na hatuwezi acha Yesu. Huwezi acha Yesu juu huna pesa. Hapana. Pesa ni nini? Tunahubiri na tuna njaa na hatuna hata ndururu mfukoni na hatuombi mtu pesa. My God, tunaamini Yesu ataleta sana wakati. Na ina shida hiyo, ni jaribu hiyo. Kuna siku moja nilikuwa kwenye funga, namaliza funga, nafika nyumbani, namaliza kifungo, nafika nyumbani, kuta nyumbani hakuna chakula. Na hivyo mimi ndo nitaenda kuhubiri kanisani. Na ninatoka kwenye funga nikaenda kuhubiri. Nilisikia mtumbu mnawaka moto. Kumbe mtumbu mnawakaka moto. Ushakahubiri na njaa ya siku mbili. Mtumbu mnawakaka moto, unaona sasa vile utaanguka, unatetemeka, watu wanafikiri ni upako, kumbe ni njaa inachangia ndani. My friend, listen. Usiache Yesu juu huna chakula. Mungu anaweza karuhusu upitie hayo. Usiache Yesu kwa sababu yoyote ile. Simama msimamo. Be strong. God is for you.
Kitabu cha Zaburi 34:19, 34:19 inasema le malheur atteint toujours les justes, mais le Seigneur les épargne toujours de ce malheur. Shida zitakujia tu, wewe furahi katika shida yako. Warumi 12:12, furahi katika matatizo. Kumbuka baadaye kuna thawabu kubwa ambayo Mungu atakupa. Sisi ni Wakristo, tunamalizia mateso ya Yesu ya msalabani. Ni kazi letu, ni jukumu wetu kumalizia yale ambayo Yesu hakumalizia msalabani, na wewe lazima utateseka. Kwa hiyo uwe na msimamo katika Bwana. That is all what I come to tell you today. Mungu ana hiyo tabia ya kuteste watoto wake. Si kwamba hawaoni, si kwamba hawatambui. Anawaona vizuri sana na anawatambua na anawajua, lakini anataka asikie utaongea nini. Majaribu yatakuja ndugu. Dada, umekubali kumfuata Yesu? Umekubali kumfuata Yesu? Sawa, karibu, lakini ufunge mkanda. Funga nkaba memono. Bukele shito bwa koma. Bukele shito bwa londa. Ukristo ni ngumu. Ukristo ni nzito. Ukristo sio kwenda kwenye picnic. Ukristo ni kutoa jasho. Mtu asikudanganye eti Ukristo utapata raha siku zote. Ukristo utakuwa tajiri. Ukristo utakuwa mtu wa raha tu. Mtu asikudanganye. Yakobo alikosaka chakula. Petro alikosa chakula. Mtu asikudanganye. Paulo kuna wakati alilala njaa. Paulo kuna wakati alitaka zimia kwenye maji. Mtu asikudanganye. Ukristo ni jasho. Bokele shito wako mama. Amen. Kwa hiyo unapokuja, sisi hatupani maua. Unapobatizwa hatukupi maua. Hatukupi maua unapobatizwa. Unapobatizwa tunakwambia funga mkaba. Umekuja vitani. Haukuja kwenye picnic. Umekuja vita. Sasa wewe ni jeshi. Funga mkaba. Majaribu yatakuja. Stand strong. Useme mimi na Yesu hatuwezi kuachana. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu kwa lolote lile. Kama ni kunifukuza kazini, I don't care. Do what you want. But I will not leave my Jesus. I will leave this Jesus when it's no longer me. I can't leave my God. He is everything that I have. Jesus is everything that I need. Hata mautini, bora nife kwa ajili ya Yesu. Bora nipigwe fimbo kwa ajili ya Yesu. Bora nitukanwe kwa ajili ya Yesu. Lakini kamwe usimwache Yesu. Wakati wa shida usimwache Yesu. Wakati wa matatizo usimwache Yesu. Simama kidete, Bwana atakutetea. Shida zina mwanzo, zina mwisho. Matatizo yana mwanzo, yana mwisho. Magonjwa yana mwanzo, yana mwisho. Lakini kinywani kwako kusitoke mabaya. Kinywani kwako kusitoke dhambi. Kinywani kwako kusitoke maovu. Kumbuka Yesu yuko upande wako. Amen. Kumbuka Yesu anakuona, anakujua. Yesu anakutambua. Anaruhusu hilo likufikie ili asikie utatoa reaction gani kwa hiyo action. Reaction yako itakuwa gani? Anataka ajue wewe utaongea nini. Na katika hilo ongea, Yesu ni mshindi wangu. Yesu ni mwamba wangu. Naamini atasimama kwa ajili yangu. Naamini atanipigania. Naamini Yesu hawezi kuniacha. Naamini Yesu ananipenda. Naamini Yesu ananitazama. Naamini Yesu ananijali. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni Mkristo. Mimi ni mteule. Siwezi shindwa kamwe. Nitashinda na hili pia. Na lingine litakuja litashinda. Na lingine litakuja nitashinda. Na lingine litakuja nitashinda. Na lingine litakuja nitashinda. Sababu Yesu yuko upande wangu. Sema, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Aliye ndani yangu anaitwa Yehova Yire. Aliye ndani yangu anaitwa Yehova Rafa. Aliye ndani yangu anaitwa Yehova Manase. Aliye ndani yangu anaitwa Elohim. Aliye ndani yangu anaitwa Adonai. Aliye ndani yangu anaitwa Ebeneza. Aliye ndani yangu anaitwa El Shaddai. Aliye ndani yangu anaitwa Bwana Yesu Kristo. Yeye ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Na nipitapo katika shida, nipitapo katika matatizo, nipitapo katika magumu, Yesu yuko upande wangu. Siwezi kamwe kumwacha Yesu. God bless you. Nafikiri hili limekufanya kuwa jeshi zaidi. Bwana akubariki. Nasimama kama jeshi. Kama wewe ni jeshi wa mbinguni, Andika hapo chini kwenye comment section, sema mimi ni jeshi wa mbinguni, komando wa Yesu Kristo. God bless you in Jesus Christ's name. Amen. Ho, ho.